Kwingineko ni kwamba abiria wengi walisalia matatani wasijue la kufanya mjini Naivasha katika kaunti ya Nakuru kwa sababu ya maandamano ya madereva wa magari maeneo hayo yanayozozania udhibiti wa safari za kutoka Naivasha hadi jijini Nairobi. Kulingana na mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu Stephen Mungai, kamati ya kituo hicho ilighadhabishwa na serikali ya kaunti baada ya kampuni ya magari ya 2NK kukabidhiwa rasmi leseni ya kuhudumu katika eneo hilo bila kuhusisha kamati ya kituo hicho. Wasimamizi wa kampuni ya 2NK wanadai kuwa walifuata utaratibu kabla ya kuanza kuhudumu katika kituo hicho, na pia kampuni hiyo ilisaidia pakubwa kuhakikisha vijana wa maeneo hayo wanapata ajira.
Na tukaelewana ya kuwa hakuna wakati atakuja kupeana stages bila kutu involve six stakeholders. La pili, hiyo stage ambaye amepeana pale ilikuwa ni ya Moro Group ambaye waliitoa baada ya kuonekana kuna congestion katika hii stage.
Hatukuja kwa competition, tumekuja kutafuta customers due demand. Demand ya customers wa hapa ndio imetuleta hapa Naivasha.